Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Nakumisi Yesu Masiya na ngai mpo na nyonso asaleli ngai. Nazangi eloko ya kopesa, nzoto mobimba libonza talo. Otiki nkembo ya banjelu na lola, olati nzoto kokani na ngai, ofuti nyongo ya masumu nyonso, nyonso mpo na ngai nabika. Okoma lolendo ya monoko na ngai, okoma loyembo ya monoko na ngai, okotanga motema yolangwisa ngai. Nga nalingi Yesu, nga naponi Yesu, nga naza na Yesu. Yoka. Posomba motuka, zala na mbongo, pokota zando, zala na mbongo, pokota lola, zala na Yesu. Ndeko, pokumba motuka, zala na permis, posomba eloko, zala na mbongo, pokota lola e.
Acha neno lako litende kazi kwa jioni ya leo. Jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naweza kukaa.
Okoki ofanda.
Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, gharama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna oga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko na kaumo na starehe ni heri sana milele. Hakuna oga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko na kaumo na starehe ni sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa gharama hizo nalizipewa katika kufa. Hakuna oga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko na kamu. Ni heri sana. Shangilie kwa Mwenyezi Mungu.
Tobeta maboko.
Tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu
Topesi matondi na Yawe
ambaye ametubariki jioni nzuri.
oyo apamboli biso na pokwa malamu.
Huyu Mungu tuendelee kumpenda.
Tokende liboso.
Anafanya mambo makubwa.
Asali makambo ya minene.
Mwimbaji alisema ya kwamba ametenda maajabu na
Moyembi alobaki ete asali makambo ya kokamwa.
mwenye anajua kama ni Mungu ameyafanya.
Oyo ayebi ete eza Mungu asali, abeta maboko
Kuwa mahali hapa, shangilie kwa makofi, kwa sababu yeye anaweza yote.
mpo ye akoki nyonso.
Tunaleta shukrani kwa baraza la wazee, mapasta wote, wainjilisti wote, viongozi wa maidara na Wakristo wote na waimbaji wote.
Napesi matondi na lisanga ya bapaka na bapaster nyonso, baevangeliste nyonso, bakambi nyonso ya badepartement, baoyo nyonso na bayembi nyonso.
Basi kwa kuwakumbatia, mshangilie kwa makofi, kwa sababu amefanya vyema sana.
Kasi mpo na koembrasser bino, bobeta maboko makasi.
Inawezekana kuna mgeni
Soki na ntango mosusu mopaya azali,
naitwa Mathayo
nabiangami Matayo
Bigera
Bigera Ndamahizi,
Ndamahizi na mke mmoja,
Mwasi moko
na watoto 7.
na bana sambo.
Mungu amenibariki.
Nzambe apambolinga.
Mchungaji wa kanisa.
Mobateli eglise oyo.
Siku ya leo
Mokolo mwa lelo
nataka unitege masikio
nalingi opesaka matoi
ili usikie baraka ambazo Mungu amekuletea.
po oyoka mapamboli oyo namemeli yo.
Wiki iliyopita
Semaine elekaki tolobelaki makambo ebele
tuliongea maneno mengi ambayo yamekuwa baraka kwa yule ambaye anajua kusikia.
oyo ekomi mapamboli na oyo ayebi malamu.
Na hili baraka tena la wiki hili imekuja baraka tena ya kwako kwa wale ambao tulitembea nao, ninaamini wamebarikiwa.
Mpe mapamboli na semaine oyo eye lisusu mapamboli na baoyo totambolaki na bango, nandimi ete bapambolami.
Tulikuwa tunazungumzia
Tozalaki olobela na mikolo mibale oyo
kwa hizi siku mbili sara ya kusinzia.
toyekaki koloba conséquence ya konyimba.
Baada ya hapo tulizungumza mambo mengi ambayo sitayarudia,
Nsima na yango tolobelaki makambo ebele oyo nakozongela susu te.
lakini mtu anaposinzia
Kasi moto ntango anyimbi,
yafaa apate mtu wa kuamsha.
esengeli azwa moto ya kolamusa ye.
Na Mungu amenituma kwako jioni ya
Mpe Nzambe atindi ngai na pokwa lelo napesa yo thème
nikupe topic hii ambayo inasema kuchunga moyo
oyo elobi kobatela pasi na motema
wa hekima.
ya bwanya,
Kuchunga
pasi
moyo wa hekima.
na motema na bwanya.
Tutaimba Zaburi
Tokoyemba nzembo
ya 90
90
na mlango wa 12
verset 12
peke yake.
yango moko.
Tukimaliza
Soki tosilisi
tunaingia kwenye.
tokoti na liloba.
Tutaimba Zaburi ya 90
Tokoyemba nzembo 90
na mlango wa 12.
na molongo na yango ya 12.
Karibu kwa kusoma.
Nyimbo za Zaburi 90 mstari wake wa 12, tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Ndio.
tujipatie moyo wa hekima. Amen.
Amen. Hiyo yangu inasema utujulishe, lakini yangu inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri, ili tupate moyo wa hekima.
Yango elobi lakisa biso ndenge ya kotanga mikolo na biso mpo tokoma na motema ya bwanya.
Salimia mwenzako,
Pesa moninga mbote,
mwambie hivi:
yebisa ye boye:
uchunge moyo wa hekima.
batela motema ya bwanya.
Kuna maneno matatu hapa makubwa.
Eza makambo misato awa ya monene.
Neno la kwanza ni kuchunga.
Ya liboso ezali kobatela,
Neno la pili ni moyo.
ya mibale ezali motema, ya misato ezali bwanya.
Neno la tatu ni hekima. Kuchunga, nitaongeza ingine Kiswahili, kuweka.
Kobatela na kobakisa Swahili mosusu ezali kobomba.
Mtu hawezi kuchunga lenye haliko vyake.
Moto akoki kobatela te oyo eza ya ye te.
Mtu anakuwa na nyumbani kwake,
Moto aza na ndako na ye,
anakuwa nafasi pa kuweka ghala ya vitu fulani,
aza na esika ya kotia kese ya biloko songolo,
anaweka maunga,
atie biloko, atie pe madesu, kasi esika wana ya kobatela,
anaweka maharagwe. Hiyo nafasi ni ya kuchungia. Anakuwa na nafasi ya kuchungia manguo pamoja na masahani na kadhalika.
aza na esika ya kobatela bilamba elongo na basahani na biloko mosusu.
Lakini binadamu iko tofauti na vitu vingine.
Kasi ekelamu aza na bokeseni na biloko mosusu.
Kuko mahali tulipewa kuchunga.
Eza na esika topesamaki ya kobatela.
Ukikubali kuchunga vizuri, vitabakia pale.
Soki ondimi kobatela malamu, yango ekotikala wana.
Kama unakubali vibaya, nayo vitazama.
Soki ondimi mabe, Yango mpe ekozika.
Lakini vyote vinaitwa kuchunga.
Kasi nyonso ebiangami kobatela.
Na ile fasi si nyingine, ni mroho.
Mpe esika wana eza mosusu te, ezali kati na motema.
Kabla sijaendelea, sijua nini unaweka mroho yako siku hizi
Na avant nakota, nayebi te oyo otie na motema na yo mikolo oyo.
kusudi ubarikiwe, uchunge lenye litakupatia faida, lenye halitakupa faida, anza kuviondoa jioni ya leo,
Po opambolama, batela oyo ekopesa yo intérêt. Oyo ezali na intérêt. Oyo eza na intérêt te, banda kolongola yango na pokwa lelo.
ili upate kuwa na moyo wa hekima.
Po oyeba na kozwa motema ya bwanya.
Walioendelea wote
Oyo nyonso baprogresaki, bayebaki kobatela
walijuaka kuchunga na kuwa na moyo wa hekima.
mpe kozala na motema ya bwanya.
Ni faze tatu, na ni hizo ndio nitaongelea kwa jioni ya leo, na ili ubarikiwe, kwa sababu ni baraka imekuja kwako.
Ezali mikolo misato, kasi oyo nde nakolobela na pokwa lelo. Po opambolama, po eza mapamboli eye epa na yo.
Salimia mwenzako, umuulize hivi, maana siku uko na chunga nini mroho?
Pesa moninga mbote, tuna ye boye: na mikolo oyo ozobatela nini?
Kumbuka kama
Kanisa ete
Zaburi hii imeimbwa na mshujaa anaitwa Musa,
nzembo oyo yango eyembami na elombe abiangami Mose,
na kaimba kulingana na makonsekansi walizokutana nao wana wa Israeli,
mpe ayembaki kolanda na oyo bakutanaki na yango bana Isalaele,
kulingana na mtu mmoja aliyefanya huduma ya kusinzia kwenye madhabahu,
kolanda na mutu moko oyo asalaki mosala ya konimba na etumbelo.
lakini alipofika akachunguza.
Kasi ntango akomaki, ye atalaki malamu.
Ibrahimu alichunga nini?
Abraham abatelaki nini?
Moyo wake ulikuwa vipi?
Motema na ye ezalaki lolenge kani?
Hekima yake ilikuwa ya kapasiti.
Bwanya na ye ezalaki ya kapasite nini?
Kisha Musa akaenda mpresence ya Mungu.
Nsima Mose akendeki na présence ya Yawe.
Neno la kwanza akasema hivi, ufundishe.
Ya liboso alobaki boye: lakisa biso.
Salimia mwenzako umwambie ukitaka kuwa hero kubali kufundishwa.
Pesa moninga no mbote, yebise soki olingi ozala héros, ndima kolakisama.
Pale kakitu nataka nikaongeza.
Eloko wana nalingi nasolola yango mingi.
Utufundishe nini?
Lakisa biso nini?
Kujua kuhesabu
Koyeba kotanga
siku zetu zote,
mikolo na biso nyonso,
ili tupate kuchunga moyo wa hekima.
po toyeba na kobatela motema ya bwanya.
Kumbe hapa kuko neno kubwa, neno kubwa lenye liko hapa, kubali ufundishwe.
Nzoka awa eza na likambo monene. Likambo monene ezali awa, ezali ndima kolakisama.
Ashika pala banda akasema hivi, mambo yameharibika, sitaingia nafasi wa jingine.
Alobaki ndenge ebabi ekokota na esika, nayebisi Nzambe ya lola ya kolakisa biso toyeba kotanga.
Niambie Mungu wa mbinguni, mzee uje utufundishe kujua kuhesabia. Kumbe wenye walitufundishaka mzee wetu Ibrahimu alisinziaka, na mie ninaimba hii zaburi, unisikilize, utufundishe kuzihesabu siku zetu zote.
Nzoka bao balakisaka biso mpaka na biso Abrahama, ye nde yango nayembi nzembo oyo: yoka ngai, lakisa biso kotanga mikolo na biso nyonso.
Tunafundishwa kwa njia hii.
Tolakisami na nzela minei.
Inua mikono nisiongee.
Tombola maboko naloba.
Shangilia kwa makofi.
Beta maboko.
Njia ya kwanza yenye inatufundisha,
Nzela ya liboso elakisi biso,
tunafundishwa na nyakati.
tolakisami
Nyakati.
nde tolakisami na temps.
Nyakati.
Temps.
Hata uwe mfupi, uwe umesoma, uwe mnene, uwe mwekundu, hauwezi kukwepa nyakati.
Ozala mokuse, otangi, ozala monene, ozala pembe, okoki okima ngonga te.
Zinafundisha wasomi, zinafundisha wenye hawakusoma.
Yango ezali koyebisa moto mpe baoyo batanga te.
Nyakati.
Ntango
Kuna mwandishi alisema hivi,
eza na moyembi alobaki, mokomi alobaki boye: ezali na temps ya kokata bilanga mpe oyo ya kobuka,
kuna nyakati za kulima, kuna nyakati za kuvuna, kuna nyakati za kugonjwa, kuna nyakati za kutunzika, kuna nyakati za fiansa, kuna wakati za maharusi, kuna wakati za kukosa watoto, kuna wakati ya kupata watoto.
eza na oyo ya kobela mpe oyo ya kozwa soin, eza na oyo ya fiançailles mpe oyo ya libala, eza na ngonga kozanga bana mpe oyo ya kozwa bana.
Hizo nyakati zote na zingine uziweke, zinakuja zikufundishe.
Kasi oyo saison nyonso mpe misusu yango eye mpo elakisa oyo ezali
Hapa nyakati ni
Ozali kolakisa, nazali kolakisa.
Mimi niko ninafundisha. Ukikatala kufundisha hautakuwa hero.
Soki oboyi kolakisa, yo kozala lobi te.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia. Ukweli kwa Mungu tuko tunafundisha.
Ya solo tolakisama.
Mwanaume mwenye alikuwa na shida bila pesa kwa mfuko, alikuwa na shida na pesa kwa mfuko.
Mobali oyo azalaki azalaki kozanga mbongo,
Mimi kwa leo anaanza kushinda msaka naye yake na mfuko. Hamna hata na 1000.
kasi lelo abandi komona sakame na ezangi kutu ata 100 shilling.
Hii nayo ni nyakati ziko zinatufundisha.
Oyo ezali ta ezolakisa biso komona mobali mobimba, papa mobimba oyo azalaki na garde-robe, azalaki otia biloko alingi, kasi lelo obandi komona na kolata nini, kasi yango ekoma mpe boye.
Kuona mwanaume mzima, mama mzima mwenye alikuwaka mgarderobe zake, alikuwaka anaweka vyenye nataka. Mimi kwa leo unaanza kuona nitapala ni wapi, mbona nilishaka samuka. Nayo ni nyakati za kutufundisha.
Oyo ezali ngonga kolakisa.
Wanaume wenye walikuwa na magari, mimi kwa leo wanaanza kutembelea udongo.
Mibali bazalaki na mituka, kasi lelo bakomi kotambola makolo ngulu, kasi omoni etoboki, kasi bapesa misusu te.
Hapo vinatoboka hawatalaka wengine. Anaanza kupatwa na haya ya kupiga magoti ili aombe.
Abandi kozwa soni ya kotia ata mabolongo na se mpo abondela.
Hii nayo ni nyakati.
Oyo mpe ezali temps.
Mwanaume mwenye alikuwa na kila weekend anachuna nyama ya anakokota mbuzi anaichuna kwa.
Mobali oyo azalaki kokende chaque weekend, abendi taba, abomi yango, kasi lelo abandi kolia matembele eza eloko.
Mimi kwa leo anaanza kula matembele bila hata samaki. Hii nayo ni nyakati.
Oyo mpe ezali temps.
Kuna watu wengine kwa palikuwa kama wanapeleka mamesha $300. Mimi kwa leo unaanza kukosa ya pesa.
Ezali na bato bazalaki kozwa bamesa 300 dollars, kasi lelo okomi ozanga te ya 200.
Hii nayo ni nyakati.
Oyo mpe ezali temps.
Kubali kufundisha na uweze kuikwepa, lakini nyuma ya hapo kuchunga moyo wa hekima.
Ndima kolakisa, okoki okima yango te, kasi nsima na yango ebatela motema ya bwanya.
Nyuma ya hayo utashuhudia na utashangilia kwa Mungu.
Nsima na yango okotatola, bakobeta maboko mpo na yo.
Neno la pili linalotufundisha,
Ya mibale ezolakisa biso,
tunafundishwa na waliotutangulia.
tolakisami na baoyo bayaki avant biso.
Usipita la hakuna mtu bila mwalimu.
Eza na motu te sa motu.
Kitaka kesho uendelee, kubali anayekufundisha na umheshimu.
Soki olingi lobi okende liboso, ndima oyo ezali kolakisa yo mpe tosa ye.
Inua mikono yako, chapia Mungu makofi.
Tombola maboko na yo, betela Nzambe maboko.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Mokanda ya Bakonzi ya Liboso,
sura yake ya 3 mlango wa kwanza hadi 4, Biblia inasema ya kwamba kwa kuitwa kwa Samuel haikutokana zaidi na hekima yake, bali ilitokana na maneno matatu.
chapitre 3 verset 1 kino 4, Biblia elobi na kobengama yango ebimaki te kolanda na koleka kobwanya na ye, kasi ebimaki na temps, ebimaki na makambo misato.
Ilitokana na maneno matatu. Neno la kwanza ni mama aliyefundishwa na matatizo ya nyakati ya kuwa tasa, kisha akajua address ya kupanda shida.
Ya liboso, oyo alakisamaki mpe kokoso, nsima na yango ayebaki lolenge ya komata,
Na kile kilimsaidia, alijua kufunuliwa, akaona ninaishi na mume wangu, lakini mpaka leo sitapata jibu.
mpe oyo esungaki ye, ayebaki kolakisa, amonaki na kasi kino lelo nanu nazwi eyano te.
Hapa ninakuja na neno linasema ya kwamba akaingia mpate ya kufunuliwa, akapanda shida.
Kasi liloba na Nzambe elobi ete akotaki na emoniseli, amataki
Nyakati
na Shilo. Ntango ebongwamaki, ntango ebongwamaki, yango ebongwanaki mpo na nini?
zilipobadilika, zimebadilika kwa sababu alipiga hatua.
Ye asalaki pa koya na yo na église eza na mapamboli oyo ebakisami.
Kuja kwako kanisani kuko baraka unaondosha hapo. Kuja kuabudu na kuimba kwaya kuko baraka unatosha hapo.
Koya kosanzola mpe koyemba eza na mapamboli ebongisaka awa.
Haupika mkanisa, wengine walishaka yatupa makanisa, wazungu walishaka zitupa.
Ezali kaka koya na église, bamisusu basila kobwaka baéglise, mindele basila kobwakisa, kasi biso moyindo oyo ekosunga biso kondima
Sisi weusi kile kitatusaidia ni kujua kukubali waliokuanzilisha.
baoyo babandisaki biso balakisa biso.
Mama akafanya kazi.
Mama akosala mosala.
Neno la pili, Eli akafanya kazi kubwa.
Ya mibale, Eli asalaki mosala monene.
Neno la tatu, Roho Mtakatifu akafanya kusudi Samueli aonekane, aingie kwenye huduma.
Ya misato, Molimo Santo asalaki mosala mpo Samuele amonana, akɔta kuna.
Huko watu walifanya kazi.
Eza na bato basalaki mosala.
Hautafika mahali ili uchunge moyo wa hekima pasipo kupata mwalimu atakufunza.
Okokoma esika te mpo obatela motema ya bwanya sa kozwa motei omolakisi oyo akolakisa yo.
Pega la singo korwana, piga longea sika kotala. Christian Marteza fo. Baada za hospitali basi. Sikia.
Yoka,
Akakosa kujua Roho wa Mungu anaongea.
Azalaki koyeba molimo na Nzambe elobi ndenge nini.
Kumbe kuko mtu mwenye uwanja ni wa zamani, ni mchezaji wa zamani, mwenyewe wa filimbi inaliaka vipi na entraînement inatembea vipi.
Nzoka eza na moto oyo aza na tere, azali mobeti ya kala. Ema etambolaka lolenge.
Kisha akamwambia hivi, enenda sasa ukalale, atakapokuita uongee hivi.
Nsima ayebisaki ye boye: kende sikoyo kolala, ntango akobenga yo lisusu loba boye.
Kwa nini mbele hakuiongea?
Mpo na nini liboso asololaki te?
Kwa nini mbele Samueli hakuiongea?
Mpo na nini Samuel alobaki yango te?
Lakini kwa sababu alipata mwalimu.
Kasi mpo ayebisama azwaki motei.
Useme mimi mtumishi wako niko hapa.
Lobanga mosali na yo nazali awa.
Salimia mwenzako.
Pesa moninga mbote.
Pate mwalimu mwenye atakufundisha.
Ozwa molakisi oyo akolakisa yo.
Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani wewe, simama, jipange sawa sawa, macho yako mbele, hatua 10 songa mbele, simama kiume, jipange sawa sawa. Sukuma macho yako mbele, hatua 10 songa mbele, simama kiume, jipange sawa sawa.
Tindika.
Kuna mtu mwenye kuwa hapa, shangilia kwa makofi na vigelegele.
Moto nyonso azali maboko mpe milolo.
Samueli akakuwa nabii,
Samuel akomaki mosakoli,
akakuwa kuhani,
akomaki nganga Nzambe,
akakuwa mwamuzi wa Israeli.
akomaki mosambisi ya Isalaele.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini andimaki kolakisama?
Alikubali kufundishwa. Kanisa ya Holy Spirit, baba wenye mko hapa, mama wenye mko hapa, unataka kuchunga moyo wa hekima,
Eglise ya Holy Spirit, bapapa bozali awa, mama bazali awa, olingi kobatela motema ya bwanya, ndima kolakisama wana kaka wana.
kubali kufundishwa. Yeye na neno la tatu ambalo linatufundisha, inua mikono niliongee, na hiyo ni baraka yako kubwa.
Oyo misato elakisi biso, tombola maboko nalobela yango.
Shangilia kwa makofi.
Beta maboko, beta maboko.
Unafundishwa na majaribu tunayokutana nayo.
Tolakisami na bimekamo oyo tozokutana nango.
Majaribu ina aina nyingi.
Bimekamo
Kuna jaribu ya mtu binafsi,
eza na emekamo ya motu ye moko,
kuna jaribu ya kampani,
ezali na oyo ya kompani, eza na ya mokili mobimba.
kuna jaribu ya dunia yote. Lakini katika majaribu haya yanampatia mtu kujifunza.
Kasi kati na batentation oyo ezopesa motu koyekola.
Biblia inasema ya kwamba
Biblia elobi ete
Joseph
Joseph
kama hangepata jaribu,
soki azwaki emekamo te,
hangekuwa msaada kwa Israeli.
alingaki azala lisungi epai ya Egypto te.
Kumbe majaribu yote haiko majaribu ya kukuangamiza.
Nzoka batentation nyonso yango ezali ya kobeta te, eza na batentation mosusu eye mpo ekotisa yo na lipamboli na yo.
Kuko majaribu mamoja yanakuja ili ya kuingiza kwa baraka zake. Kadiri tujaribiwapo tunaugua kiroho. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinungunike we ujaribiwapo, tuona tu. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange,
Sala boye.
Sema hey!
Loba
Inua.
tombola.
Sema haleluya.
Loba haleluya.
Kutaka Mungu akuinue,
Soki olingi Nzambe atombola yo,
utakubali uvumilie shule la jaribu.
okondima kosupporter oyo ekole ya tentation.
Kitabu cha Danieli
Oyo nani ya Daniel?
sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 na kuendelea.
Mokanda Daniel chapitre 1 verset 8.
Hata kama walikuta na jaribu ya kuwajaribu kwa chakula,
Ata bakutanaki na emekamo ya komeka bango mpo na bilei, kasi oyo esungaki bango,
lakini kenye kiliwasaidia balichunga.
babatelaki,
Pata balichunga
babatelaki
mioyo yao, wakaweka hekima.
na mitema na bango, batiaki bwanya.
Uko unachunga nini mwa masiku?
Ozobatela nini na mikolo oyo na motema na yo?
Moyo wako. Mwenye Rwanda aliimba vizuri.
Rwanda ayebaki malamu.
Bituma Imana yo mu ijuru imwizera, imuha igikundiro ku mwami Nebu kandi neza. Umwami Nebukadineza inzozi ziyobera abanyabwenge b'i Babuloni, ariko Uwiteka Imana izihishurira Daniyeli. Mtakula nyama ambazo zimetabikiwa.
Okolia misuni oyo esalami baseremoni.
Wakasema vile tulichunga havina mawasiliano na mimi.
Alobaki biso tobatelaki yango, eza na relation na wana te,
Mawasiliano na venye tulichunga.
relation na oyo tobatela,
Tukule tu mticha na lingalinga.
kasi tolia kaka bitekuteku.
Akaaminiwa na Mungu, na Mungu anaona shule la majaribu.
Andimamaki na Nzambe, mpe Nzambe amoni ekole oyo ya tentation
Yale unayoyapitia, niko na kuambia Mungu anaiona.
oyo ozolekela. Nazoyebisa yango yo Nzambe azomona, mpe yango eza ekole.
Na hilo ni shule nalo, lakini vumilia, tulia, chunge moyo wa hekima, huko baraka utapata.
Kasi yo pasupporte, fanda kimia, batela motema ya bwanya, kasi okende kozwa ya yo.
Hasitaki boss intrusion. Nimefurahi. Inua mikono yako, fanya namna hii, chapia Mungu makofi.
Nasepeli. Tombola maboko na yo, sala boye, betela Nzambe maboko.
Tunafundishwa na njia ya nne ya Roho Mtakatifu, chini ya Yohana Mtakatifu sura 14 na mlango wake wa 25 ufike kwa 26.
Tolakisami na nzela ya minei na Molimo Santu. Évangile ya Jean-Baptiste chapitre 14 verset 25 kino 26.
Na huyo Roho atakapofika kwenu atawafundisha kwa kweli yote.
Molimo wana ntango akokoma epai na bino, akolakisa bino, akolakisa bino nyonso.
Hapo kuna neno.
Awa eza na liloba,
Kumbe kuna wenye wanafundisha lakini haiko kweli yote.
nzoka eza na bango balakisaka, kasi balakisaka verite nyonso te.
Na huyu profesa wa roho anafundisha kwa kweli yote.
Kasi yo professeur ya molimo, ye alakisaka na solo nyonso.
Kama Roho wa Bwana akishuka nitaimba kama Daudi. Kama Roho wa Bwana kishuka we nitaimba kama hata uko kilema.
Ata soki oza boso,
Roho Mtakatifu hawezi kukunena,
Molimo Santu akoki olobela yo te,
hawezi kukutapika, hawezi kukudharau.
akoki osanza yo te, akoki otiola yo te.
Yeye anafundisha kila mtu na kategoria.
Kisaka moto na moto na kategori na ye.
Kubali ufundishwe.
Ndima kolakisa.
Neno la tano ambalo linatufundisha.
Ya mitano oyo elakisi biso,
Mpigie Mungu makofi tusubiri niwaambie.
tobetela Nzambe maboko mpona yebisa bino,
Ni neno la Mungu.
eza liloba na Nzambe.
Na huyu neno si mwingine ni Mungu.
Oyo liloba aza mosusu te, bobele Nzambe.
Inua mikono.
Tombola maboko, loba aleluya.
Sema haleluya. Ongeza tena haleluya.
Bakisa lisusu aleluya, bakisa lisusu aleluya, bakisa lisusu aleluya, bakisa lisusu aleluya.
Ongeza tena haleluya. Ongeza tena haleluya. Ongeza tena haleluya. Injili ya Yohana 1.
Évangile ya Jean 1,
Hapo mwanzo palikuwa
na ebandeli ezalaki liloba, Mpe liloba yango ezalaki Nzambe.
na huyo neno Hakuna kitu chochote kilichoumbwa
Eza na eloko mosusu moko te oyo esalemaki sa liloba wana.
pasipo huyo neno. Kumbe ukitaka kuimba vizuri, fundishwa na neno.
Nzoka soki olingi koyeba malamu, lakisama liloba.
Ukitaka kuwa mtu wa hekima, fundishwa na neno.
Soki olingi kozala moto na bwanya, lakisama na liloba.
Ukitaka uendelee maisha, fundishwa na neno.
Soki olingi okende na bomoi, lakisama na liloba.
Ukitaka watu wakupende, fundishwa na neno.
Soki olingi bato balinga yo, lakisama na liloba.
Ukitaka watu wakutafute duniani, fundishwa na neno.
Soki olingi bato baluka yo na mokili, lakisama na liloba.
Tusikie jinsi Yakobo anasema,
Toyoka ndenge Jacob alobi.
unapokuwa katika neno, huyo neno ndiye anakupa hekima.
Soki oza kati na liloba, liloba nde apesi yo bwanya.
Yakobo sura 3:17, tusome tusikie.
Jacob 3:17
Artiste pastor anatupatia nini?
apesi biso nini?
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Tanga na kombo na Yesu Kristo. Jacques 3:17.
3:17. Tusikie vitu kama ile pale yenye huyo neno alifanya kwa ajili ya hekima.
Tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wake wa 17.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Amen.
Utarudilia, nataka watu wasikie
Okozongela lingini bato bayoka awa mpo nazolakisa.
sababu niko ninafundisha. Anza.
Tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 17.
Siko imaitesi.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Lakini hekima itokayo juu
Lakini hekima itokayo kwa neno, huyo inatoka kwa hiyo hekima inatoka kwa neno.
Bwanya euti na liloba. Esika euti na liloba. Bwanya euti na liloba.
Inatoka juu kwa neno.
Yango eutaka likolo na liloba.
Inafanya nini?
kwanza ni safi,
Kwanza ni safi, mtu mwenye kuwa mwenye nichungaka moyo wa hekima ndani yake ni safi, hana machafuko, hana mapengano, ndani yake muko safi,
Ezali nano peto. Moto oyo abatelaki motema ya bwanya, kati na ye ezali peto, azali na libebi te, azali na bokabwani te, kati na ye ezali peto
tena ni ya amani,
tena wa amani
mpe ezali ya kimia,
ya upole,
na upole.
ya douceur.
tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema.
Ikali
Fanda.
nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho nipe macho, macho nione, sawa sawa.
Sawa sawa.
Inatoka juu.
Euti na lola.
Nataka nizungumze kidogo juu ya hekima.
Nalingi nalobela moke mpo na bwanya.
Hekima inatafutiwa, inatafutiwa.
Bwanya elukisa yango elukamaka.
Ukitaka kupata hekima inatafutiwa,
Soki olingi kozwa bwanya, yango elukamaka,
inafanyiwaka gharama.
yango esalemaka dépense.
Hauwezi kuwa lisansia
Okoki oza licencié te
bila kukubali kusoma.
sans kondima kotanga.
Hauwezi kutafuta vya Mungu bila kuvifanyia gharama.
Okoki oluka ya Nzambe te sans kosalela yango, sans prix à payer.
Daudi alipomaliza kufa,
David ntango asilisaki kokufa, Salomo mwana na ye, nalingi na biso makambo oyo.
Sulemani mwanao, nataka nikwambie maneno haya. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Soki otangi 1 Roi
sura yake ya 3 mstari wake wa 4, akapanda Gibeoni.
chapitre 3 verset na yango ya 4, amataki na Gideon.
Hautapata vya Mungu bila gharama.
Okozwa oyo ya Nzambe te sans dépense.
Alipofika huko akatoa sadaka 1000.
Ntango akomaki kuna, apesaki makabo koto.
Kisha Mungu akamtembelea.
Nsima Nzambe avisitaki ye.
Biblia haisemi malaika, inasema Mungu, omba utakalo nikupatie.
Biblia elobi anzelu te, Biblia elobi Nzambe. Esenga oyo olingi, napesa yo.
Soma Wafalme wa Kwanza pale, wa kuandika waandike.
Tanga 1 Roi, boyo bakoma bakoma.
Kwa ninakufundisha uelewe.
Nazolakisa yo ososola.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3 mlango wa 9.
1 Roi chapitre 3 verset 9.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wake wa 9.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa akili, ni wahukumu watu wako.
Nani mwingine ana Kiswahili kingine?
Nani aza na Swahili mosusu?
Moyo wa akili. Kiswahili nasema vipi?
Kiswahili yangu ya kwangu nasema hivi.
Ehe.
Aha. Kwa hiyo sura 9.
Eh.
Kwa hiyo ninakuomba.
Eh. Inua mikono.
Tombola maboko.
Shangilia kwa makofi.
Beta maboko.
Mungu alishamwambia omba utakalo.
Nzambe aisi alikoyebisa ete senga oyo olingi.
Alishafanya gharama ya kutoa sadaka 1000.
Asili deja kosala dépense ya kobonza mabonza koto.
Sikia wengine kapasa kwenye wanafika ili watafuta uso wa watoto ya Holy Spirit.
Kasi yoka esika bakomaka mpo baluka elongi na Nzambe. Bana ya Holy Spirit, luka nano motema ya bwanya, tokozwa motema ya bwanya te soki tosali dépense te.
Tutapata moyo wa hekima kama hatufanyi gharama. Omba utakalo nikupatie.
Senga oyo olingi napesa yo.
Ninaomba neno moja tu, unipe moyo
Nasengi likambo moko, pesanga motema ya bwanya.
wa hekima. Shangilia.
Beta
Solomoni kwenda Gabaoni alimuomba Mungu. Mungu naye akamuuliza, wataka nini Solomono? Pamoja hapa Mungu anaweza kutuuliza kila mmoja aseme kenye anataka.
bamoko soki Nzambe atuni biso, mutu na mutu aloba oyo alingi, bakoloba nalingi visa, nalingi visa, nalingi visa.
Nataka visa, nataka visa. Joni yenye liko mroho zetu.
Nde eza na mitema na bino,
Joni yenye liko mroho.
nde eza na motema.
Nataka nataka ile nchi anapenda.
Nalingi Kanada moko oyo alingi.
Lakini Sulemani akafikiria kujua kuchunga moyo wake.
Kasi Salomo akanisaki koyeba kobatela motema ya bwanya.
Kwenda haraka.
Akendeki mpe na lombangu te, alobaki mpaka ya lola, nasengi kaka opesaka motema ya bwanya.
Akasema, mzee wa mbinguni, ninaomba tu unipe moyo wa hekima. Umekuwa na moyo wa hekima, dolari uko nazo, uko tajiri, utajua kwenye unatoka na kwenye unaenda, utajua mabwana yako, utajua watu wako, utajua kuangalia wenye watatoka mwe.
Nzoka kozala motema ya bwanya, obondolari oza nango, oza mozwi, okoyeba esika outi na esika ozokende, okoyeba bokono na yo, oyebi oyo ya yo, oyebi kotala baoyo bakobima kati.
Ningeshangilia kwa makofi angekuwa
Nalingaki nabeta maboko makasi.
moyo wa hekima.
Motema ya bwanya,
Mungu akambariki.
Nzambe apambolaki ye.
Wafalme wa Kwanza Luka 16 pesa higa sita tatu pesa sura ya 4 mlango wa 29 hadi 30 na 31.
Roi chapitre 4 verset 29 kino 31.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akambariki Sulemani hekima.
Biblia elobi ete Nzambe apambolaki Salomo ya koleka.
Alishafanya gharama.
Banda kosala, asili kosala dépense.
Mungu sasa anajipanga, anampa hekima kuliko watu wa Misri, kuliko watu wa mashariki, kuliko wanaume wa Kalikoni na Wadaraka, mpaka wanawake wakatetemeka, wakakamata misumba ya oro, wakakamata na mapungu, wakashika safari.
Nzambe sikoyo amibongisi, apesi ye bwanya koleka bato na Ejipito, koleka bato oyo ya nord, koleka mibali oyo na Badaraka, kino basi balekaki, bazwaki mikumba ya wolo, bazwaki oyo nyonso, bazwi mobembo.
Ni habari za mwanaume mwenye kupewa hekima ya moyo kutoka siku utatembea na jinsi Mungu anataka, utabarikiwa mpaka watu watashangaa, na dunia itakutafuta, itakuja mahali uko na utakula mema ya nchi.
Esango oyo apesamaki bwanya na Nzambe, mokolo kotambola ndenge Nzambe alingi, okopambola kino bato bakokamwa, mpe mokili ekoluka yo, mpe ekoya esika ozali, mpe okolia bolamu ya Bokono na toza na yango eza likambo na biso, kasi eza ya Nzambe te.
Shida zenye tuko nazo haiko probleme ya Mungu, probleme ni yetu yenye tunawekaka roho zetu, sio yenyewe inaleta kuto kukaribia baraka zetu.
Oyo totia na mitema na biso nde yango esali ete topusanela mapamboli na biso te.
Aone hivi nimefanya nini?
Tosala koyebisa Nzambe, kasi akelaki ngai bosono te.
Niambia Mungu hakuniumbaka kilema. Hakuna kijana mwenye mnaonaka mwenye balikataka mguu
Eza na Ndenge abinaka awa, kasi bamisusu,
Pengine sababu ya kukosa roho ya hekima funuliwa.
kasi mpona kozanga motema ya bwanya, kasi bazangi emonisi.
Baada hii towe katika baraka niende baraka, anaikala mpaka na ujini, hata kupiga makofi na mshindi.
Kasi ili ekiti oyo abimela kati na mapamboli nake na mapamboli mosusu, kasi afandi kino azongi, kutu ata kobeta maboko eleki ye.
Wewe mwenyewe unashindwa hapa, siku utakutana na wazungu
Kasi yo okoki awa te, kasi mokolo kokutana mindele
cha kumwangalia.
bayaki kotala ye, tuna molingana,
Uliza mwenzako, watakuja kuangalia kwa nini yako.
bakoya kotala lolenge na eloko nini osala, eloko nini?
Ni kitu gani ulifanya? Ni kitu gani? Muulize, muulize, babeshe kuuliza hivi watakuja kukuangalia kwa nini yako ulifanya.
Tuna ye, tuna ye, tuna ye, tuna ye. Bakoya kotala yo na nini na yo osalaki nini?
Projet gani ulifanya?
Projet nini oyo osala?
Niliambia watu juzi,
Nayebisaki bato lobi kuna,
tuko na waliana, mnaweza kujikusanya pamoja na hiyo hekima, mnafanya cotisation, mnalima mashamba hapa miezi mitatu, mnavuna, gari zinakuja hapo zinawauzia chakula na pesa zinaingia.
toza na bilenge awa, tokoki osangana elongo na bwanya, tosali cotisation, tokati bilanga awa na 3 mois, tobuki mituka ye awa, yango esombeli bino bilei mpe mbongo ekoti.
Mtu mwenye roho ya hekima funuliwa
Moto oyo aza na bwanya te, oyo aza na bwanya amonisamaka. Oza na projet te ya jus te,
yaota milioni yaota meloni hauna nayo mepale kusoma hapa, unafika pale kakila huli kamishi
ya watermelon oza nango te. Kasi awa okomi wana Somalia verre 1000 shilling,
anaingiza
akotisi kipindi na ye.
sisi wa Kristo
Kasi biso bakristo
duniani itapita, tunatoka mwaka inaisha.
tobimi mbula eleki,
Sambe monene, sambe monene, sambe nanga msu swazani hakuna Mungu. Mwaka inapita, ukifika nje unahitaji makucha ya kupandika, unahitaji nywele zishuke.
mbula esili, okomi libanda, kasi olingi manzaka koplante, olingi mèches ekita kiti awa.
Mungu anaangalia huyo mtu hana moyo wa hekima.
Kasi oyo moto oyo aza na motema ya bwanya te.
Uliza tena mwenzako hivi, muulize, muulize, usiogope, muulize.
Tuna moninga na tuna ye, tuna, tuna ye, tuna ye.
Mungu atakuja kukupatia finance ya nini?
Nzambe akoya kopesa finance ya nini?
Aanzie kuni
Natie liloba na ngai
moyoni mwangu, ili nisije nikakutende dhambi.
motema na ngai, na motema na ngai, mpona ya kosala masumu te.
Kile kiko kinakusumbua kufanya yasiyo mapenzi ya neno ameondoka ndani mwako.
Eloko ezotungisa kosala oyo eza mokano na Nzambe. Liloba obimaki kati na yo.
Mwandishi akasema hivi, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, unao ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Mokomi alobaki boye: motema ezali bokosi koleka eloko nyonso oyo ezali maladi ya koboma. Nani oyo akoki oyeba?
Waone vijana wenye tuko nao hapa,
Omoni bilenge toza nango awa,
wanaweza kuingiza mkampuni moja ya Amerika
okoki okotisa bango na société moko ya Amerike inane, bino nyonso awa okoki okotisa ngo, kasi bozali awa eza na lisasi,
mwaka mmoja, nyewe wote unaweza kuingiza pesa na Mungu hapo hakuna risasi, mnashindwa kuwa na hekima na maono ya kuona.
kasi bino bozangi bwanya mpe emoniseli ya komona mosika.
Kwa vitu niko nasikia kama visirani, kwa vitu nasikia kama visirani.
Eza na biloko nazoyoka, eza biloko nazoyoka neti kanda.
Acha niwaulize.
Tika natuna bino.
Nilifika pale niko napita ku stage hii ya sokoni,
Nakomaki wana, nalekaki na arrêt ya wenze,
nikakutana wako wana comment makesha yenye itafanyika saa 8.
nakutaki bazocommenter veillée ekosalema, publicité moko ya kokamwa.
Publicité moja ya hatari. Kuya muone wadada wenye wanajua kunyonga, kuya muone wenye wanajua kucheza.
Boya komona basere oyo bayebi kobina, boya kotala bao bayebi kobina.
Kwa nini dunia ifanye publicité yao na sisi wa Kristo
Mpona nini mokili esala publicité nango, kasi biso bakristo
tunasinzia?
biso tolali?
Na utaona mule
Eza na mosala te sans mbongo.
Kama kusudi zikale ni
Groupement po efanda, baplante, il faut mbongo.
Mungu yeye mwenyewe alimwomba hizi.
Nzambe moko basengaki boye bafuta mpako.
Na hapo mtasema mchungaji amedanganyika.
Awa mpe bokoloba ete révérend akosami, kasi bino nyonso boza na posa nango.
Mnahitaji hapo. Muwe na roho ya hekima.
Boza na motema ya bwanya,
Mtoke mudhaifu mfanye.
bolongola bolembu, bosala misala.
Tuabudu, tuingie mkazi.
Etondima kokota na mosala, tozonga na église, tosala mosala, tomona ndenge Nzambe akopambola biso.
Turudie mkanisa tufanye kazi. Tuone jinsi Mungu atatubariki. Na hatutakuwa na shida yoyote.
Biso tokozala likambo nyonso te, kasi mpo na kozanga bwanya tozangi mpe komonisa.
Lakini sababu ya kukosa hekima tunakosa na kwa nini Paulo hakuendaka kwa mwingine mama alienda kwa Lidia mchuruzi?
Mpo na nini Paulo akendeki mama epai mama mosusu te, kasi akendeki epai ya Lidia mosali mimbongo?
Unaweza kuniambia kama wachuruzi hawana samaki? Lidia, Paulo kulikuwa wengine wa mama.
Lidia ezalaki na bamama mosusu, mpo nini akende kaka epai ya Lidia mosali mimbongo?
Kwa nini aliendaka kwa Lidia? Nimefundisha.
Nalakisi ntango mosusu okoyoka te, kasi Nzambe ya lola
Inawezekana hutasikia. Lakini Mungu wa mbinguni najua amebariki mtu mmoja ambaye anajua niko hapa, niko wapi na nina nini moyoni mwangu na niko ninafanya kitu gani.
ayebi ete apamboli motu moko oyo ayebi ete nazali wapi, nga mpe nabateli nini na motema na ngai, mpe nazosala eloko nini.
Yule mama mjane kama angekuwa na mafuta madogo,
Mama wana mwana mama wana veuve, soki azalaki na molangi moke te,
Elisa muuliza una nini ndani mwako?
batunaki ye: oza nini kati na yo?
Mungu hawezi kuanzia tu kwa maisha yako binafsi, anataka ufanye kitu.
Nzambe akobandela kaka boye pamba pamba te, ye alingi osala te.
Kanisa ya Holy Spirit.
Église Holy Spirit,
Ambia mwenzako ugairi yaye maisha unaishi ndani.
yebisa moninga na yo, kasi esengeli otika bomoi ozobeka, ose rebeller contre yango.
Sijuzi ndio niliwaambia juzi
Lobi kuna nde nayebisaki bino,
nikamwambia ukiwa na maono Mungu anakubariki zaidi.
nayebisaki soki oza na emoni,
Na ni hapo ninamalizia.
Nzambe akondima.
Haleluya. Inua mikono yako.
Amen. Tombola maboko, moto moko aloba amen.
Mtu mmoja aseme haleluya. Ni hapo ninamalizia.
Awa nde nasukeli.
Sikia.
Yoka,
Yo. Kukutangazia kama utakapozaa mwanaume ni kuua.
koyebisa yo ntango okobota mwana mobali efongeli koboma,
Kisha Mungu asubiri kenye utafanya
nsima Nzambe azela oyo okosala
ili akuokoe, na yule atakayekuua njoo akuwe sponsor wako.
mpo abikisa yo na oyo akoboma, nde azala sponsor na yo.
Ni maono.
Ezali emoniseli.
Farao anatoa tangazo.
Farao apesi communiqué: boyoki, baminganga oyo akobota mwana mobali na bajuif, na Bayuda, na Bahebreu, boboma bango.
Mnasikia waganga, mwenye tazaa mwanaume Wayahudi, Muebrania muue. Me mama kasema wataua wakwako, me wako hawatamuua.
Kasi mama alobaki: bakoboma oyo ya bango, kasi oyo ya ngai bakoboma ye jamais.
Anamficha miezi 3.
Abombi ye 3 mois,
Kumbe anakompoze utatu wa Yesu.
nzoka aza kopose trinité na ye.
Baada ya pale anafanya kitu kikubwa, gharama kubwa, akafunga kisafiri.
Nsima na yango asali likambo ya monene, dépense monene. Ye akangi.
Baada ya kufunga kisafiri, Mungu anafanya ishara.
Nsima ya kokanga yango, Nzambe asali bikamwa.
Chapia Mungu makofi nimalizie.
Betela Nzambe maboko.
Hii kitu isikie. Akafanya ishara.
Asalaki bikamwa.
Baada ya kufanya ishara, Mungu wa mbinguni akajidhihirisha kwenye alienda kumtupa maji.
Nsima ya kosala bikamwa, Nzambe ya lola ye amilakisaki. Esi akende kobwaka ye na mai.
Kumbe Yesu ni maji ya uzima.
Nzoka Yesu aza mai ya bomoi.
Mbingu zikasema tukireve hapa tunaharibisha mambo.
Lola elobaki: soki torêver awa, tobebisi makambo.
Nini huko unafanya?
Nini ozosala oyo Nzambe akotala mpo atombola yo?
Penye Mungu ataangalia kisha kuinua. Msimame.
Totelema.
Na Mungu wa mbinguni hawezi kukubariki kama hakuwekaka moyo wa hekima.
Mpe Nzambe ya lola okoki opambola yo te soki otiaki motema ya bwanya.
Ukiweka moyo wa hekima, dunia itakutafuta, kanisa itakutafuta, ndugu zenu walio watakutafuta kama unaweka moyo wa hekima.
Motema ya bwanya, mokili ekoluka yo, église ekoluka yo, bandeko na bino oyo babwakisaka bino bakoluka yo soki otie motema ya bwanya.
Musa akapata baraka ya kukomalia kwa Farao na akakuja kukomboa Israeli.
Mose azwaki lipamboli ya kokola epai ya Farao, kasi ayaki kobikisa Isalaele.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Moyo wa hekima.
Motema ya bwanya.
Mungu awabariki na Mungu awainue.
Nzambe apambola bino mpe Nzambe atombola bino.
Amen.